Kazini yangu.
Hakuna kitu inaendelea na kuzo yako.
Ah. Hebu usinishike kwanza, kaa mbali na mimi please.
Kuzo yako ni family. Plus hii ni family issue.
Family issue kitu gani na umempatia mimba yako?
Hakuna haja ya kunianika place kaa hii manze, unaona wasee wanapita.
Ona watu wanaona, kila mtu anaona. Akiwahi kuona kwa barabara tena najua wewe ni cheat na kazini yangu kwanza.
Ah, zi. Ah. Shaniz, hakuna kitu inaendelea.
Family hakuna, family nimekwambia nimefuta, usinishike kwanza.
Hakuna kitu inaendelea mimi na Shaniz, ona. Kuja tuongee basi.
Aya, nini ili happen? Ndio maana juzi juzi si ilikuwa birthday ya Shaniz, ukamletea kizawadi.
Shaniz. Ah, eh.
Wewe usinibebe vile unanibeba, unasikia?
Please, si hivyo. Ah, si hivyo. Si hivyo.
Na usinikaribie, kaa mbali.
Like story yote yenye unajua. Hiyo story yote manze.
Kaa mbali. Fanya aje? Enda kwa Shaniz, nitakuachia free.
Usikuwe hivyo.
Umsahau na mimi kabisa kwa maisha yenu. Usahau na Joan, usahau kitu yenye shai happen kati yangu mimi na wewe. Umesikia? Endea Shaniz na mtoto wenyu, nawatakia kila la heri.
Ah, si hivyo.
Ondoke. Hakuna.
Hakuna haja.
Hebu niachilie.
Ona, unaweza pigia Shaniz.
Hakuna, usinishike wewe mwanaume, usinishike.
Hey.
Toka, enda utafute Shaniz na nisikupate kwa hiyo nyumba. Umekuwa ukihustle, nimekuwa nikihustle. The high percent ni mimi kwangu, si ndio?
Tunaweza ongea hii story.
Usinishike.
Ah, acha tuongee hii
Acha watu wajue. Ave nimekupatia sifa hapa hivi alafu kumbe umempatia mimba.
Ah, zizi. Ah, zizi. Ongea tu. Tunaweza ongea hiyo story mbele.
Kitu gani?
Ongea tu pole pole. Acha reaction.
Siwezi. Acha ni shout, siwezi nyamaza. Hebu niache.
Usikii hakuna hadi hakuna story iko, hakuna kitu iko babe.
We, hebu niache, toka.
Acha hizo.
Enda Shaniz wako, si hakuna mimba yako, hebu mwende.
Hapana. Buda, kuja.
Relax buda, relax, relax.
Ah, zizi.
Mrembo ni wako, cheki.
Hakuna mambo ya kurelax bro.
Mrembo ni wako ndio ule anaenda.
Eh, lakini wewe ndio umetugonganisha baba.
Just follow her.
Kuja ongea naye mzee.
Ndio muite tubonge, muite tubonge. Relax buda.
Ah, zi. Lazima ongee naye.
Muite.
Ah. Kuja kuja bro.
Sasa usinishike hiyo basi. Tulia, tulia, tulia. Mrembo.
Ah, zi. Hakuna mambo ya kutulia.
Mrembo, mrembo. Just a minute.
Mambo ya kutulia.
Sasa mnanifuata, tena mnanifuata.
Ona, afanye hivi mrembo. Just speak to your guy.
Usinishike kwanza,
Ona.
Tulia, babe, tulia, like tulia babe.
usinishike. Ah.
Ona mrembo, speak to your guy cause mimi sasa mimi nimefanya kazi yangu vile nafaa nifanye, ameanza kunileta juu.
Sasa namwambia nini huyu? Hebu kaa hapo.
You see? So ameniambia tukufuate tuongee na wewe.
Uniambie nini? Endea Shaniz.
Ah, zi.
Toka, usinishike.
Hakuna mambo ya Shaniz bro.
Ah.
Nataka tuongee, tumalize story.
Nakwambia endea Shaniz. Hebu niambie.
Nataka unielewe fiti.
So alikuwa
Nakuelewa nini?
Acha hizo.
anasema, sikia mrembo, alikuwa anasema kuna vile
Tulia, babe, like tulia. Eh, nini mbaya?
yeye na Shaniz si kitu inaendelea, unaona?
Kuna kitu inaendelea.
Na mimi nikamwambia chats zinaonyesha kuna kitu inaendelea, unaona?
Si ndio?
So that's why nikasema the best thing tufanye, wacha tu nikuje tuongee tukiwa wote, cause mimi hakuwa nataka niende zangu, unaona?
Tuambiane nini?
Solve babe, like tulia. Eh.
Usiniite babe kwanza. Naitwangwa Joan.
So kaka, okay, tumempata, si ndio? Ulikuwa unataka tuongee nini?
Nilikuwa nataka ajue story, the whole story.
Si inaoneshana?
Ah, zi.
Okay, mrembo, who's Joan?
Hiyo hizo tu ni message. Babe, like hizo ni message. Hiyo ni message. Unafaa at least kama kuna evidence unaona. Kitu ingine ana ball yangu.
Kwani ilijiandika hapo ikakwambia Shaniz? Kwani Shaniz alijiandika hapo akajiambia ati nikwambie niko na ball done?
Ah, si hivyo.
Ilijiandika hivyo? We ni binadamu, yeye ni binadamu. Alafu unataka aje? Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Utulie tu.
Usinibebe ufala.
Like, utulie na uelewe, like understand.
Unasikia? Usinibebe ufala. Naelewa nini?
Tunaweza kaa chini tuongee hizi mambo plus.
Naelewa nini? Tunakaa chini tuongelelee nini? Uko karibu kuitwa baba watoto, furahia.
Na mrembo, huo dem ili happen aje paka akapata contact na huyu?
Eh, tulia manze. Acha hizo ma actions bana.
Oh, dem ni kazini yangu. Ana sasa we
So kaka, hivyo ni ukweli ni kazini yake?
Ni kazini yake, ni family.
Ni family.
family kitu gani? Sema ni wife, sio kitu kusema family.
Ah, zi.
Na sasa mrembo, juu ni kazi, juu nyinyi ni ma cousins.
Hizi ni family issue.
How did it happen hadi huyo akaingilia hapo kati?
Mi nimehost Shaniz. Juu tunakaa na huyu nimemhost kiasi juu anasomea hapa na hii kiasi hapa tao. Tukamhost for time being before naye ajiweze. So sikuwa najua yote nilikuwa naenda classes, alikuwa anabaki na huyu. Ndio maana hakuwa anaenda job, abaki na Shaniz. Ukimsikiza utamu, si ndio?
Ni ah, ya ni
So kaka, ni ukweli chenye anasema ni ukweli?
Kwani
kweli tushika na kazini yake, lakini hakuna kitu ilikuwa inaendelea mimi na yeye.
nini? Nini iko inaendelea?
Shaniz alikuwa best anatuacha. Kitu ingine alikuwa anaenda, alikuwa na time yangu sana, sina get. Anaenda shule, anakuja jioni, apata kuna time bado namtaka na yuko around. You see?
Sasa hiyo Shaniz ako wapi?
Kazini yake ndo ako around.
So that's why.
No.
That's why. Nilikuwa nakupigia time ukiwa home uchukui simu.
Tulikuwa tule tulia, tulia, tulia babe. Peleke hizi vitu pole pole, peleke issue pole pole.
Usiniite babe. Hakuna cha polepole. Nilikuwa nampigianga simu, haizi chukua.
Napigia Shanice, haizi chukua. Nimewacha home peke yao. Wewe unaweza fikiriaje? Siku hadi nafikiria ati wewe unaweza ni cheat na kazini yangu wewe. Singefikiria.
Na sasa kaka, mbona ukatufanya hivyo na kazi? Si hata ungeenda nje.
So ungechukua tu watu wengine kuliko kazini yangu, damu yetu.
Unajua shangaa juu manze hizo story zote anafaa akae tu anisikize, unaona? One minute, ongea na yeye manze.
Okay, cheki kaka. Ona, mimi nimetry tumefika hapa.
Hadi kaa ni 2 minutes.
Ni sawa, ni sawa mimi Mrembo.
Hakuna cha kuelewa, hakuna cha kuelewa.
Tuende tukae chini mbele.
Hakuna.
Maybe kwa nyumba tuta solve, tutaangalia.
Mimi sirudi huko.
Tupigie Shanice, tupigie wazae tujue hiyo story itakuwaje.
Kwamba uende utoe vitu zako mko na Shanice mniondokee.
Manze juu saa
Sasa mtaambia nini hiyo?
Utaambiaje mama yangu?
siwezi taka kumwacha like
Utaambiaje mama yangu? Ulipatia Shanice mimba na uko na Joan. Utamwambia imagine ataanza kusema aje?
By the way, utajiteteaje kaka?
Hiyo ni aibu, aibu.
Kama ni ukweli, tuassume tu ni ukweli, utajiteteaje?
Hapo siwezi sema ni ukweli. Maybe ile mistake but sijaiona, siwezi like
Na mrembo.
Tuseme kwani si unajua kutumia protection.
babe,
Basi kwa ungemkula kama ingekuwa mambo hakuna ball, hapo tungeongea tusikizane.
babe tulia.
Ako na ball.
Mimi hadi siwezi kucheat na Shanice like babe.
Kwani simu yako inadanganya, inadanganya?
Simekwambia tutaenda kujua ukweli uko mbele. Like hata kusema nikaa nimecheat ama nini.
Hey.
Nimekwambia hizi ni message tu. Tulia, tulia, please, calm down.
Please. Hebu kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi mwanaume.
Tutaongea. Sawa?
Hebu kaa mbali na mimi mwanaume, usinikaribie.
Tulia. Tulia babe.
Cheki, cheki. Ona mrembo. Kaka, just relax.
Tulia.
Sawa, relax, tuongee tu hii maneno roho safi.
Yeah. Yeah, tumalize hii story.
Naona juu kwanza imehappen kwa barabara. Na naona attention tena imeanza
Si lazima watu wajue cheat.
Si hivyo.
kuja.
Siwezi kufanya kitu kaa hiyo na kuzo yako tena. Long story tu, naelewa manze.
So mrembo, kaka, uliniambia unataka
Hebu kaa mbali.
Mistake, unafaa unanielewa babe.
kujiongelesha.
Yeah.
Cheki, aliniambia anataka kujiongelea. So huwezi mpea time aongee?
Aseme nini? Unataka kujiongelea ndio nini? Anasema nini kuanzia hapo? Unataka kusema aje? Masaa. Masaa unaniwestia time.
Nakwambia manze, long story, unaona? Na hatuwezi malizia hapa kitu ya kwanza.
Ama nitoke nyuma muongee?
Ah ah. Kama anaweza kucheat mbele yangu.
Unaweza tuacha, unaweza tuacha tuongee hiyo
Kuna.
Mrembo, mrembo, acha tufanye hivi, since niliwapata pamoja, nisaidie tu kushika hii.
mambo tumalize.
Acha mimi nitoke niwache muongee. Then niko tu hapa kando, si ni mbali. Kaka, uliniambia unataka kuongea naye. Acha niwasonge muongee pamoja.
Sawa. Acha reactions, acha reactions.
Lakini nasi unanibeba aje? Imagine Shanice, kazini yangu.
Hakuna kitu inaendelea na kuzo yako.
Ah. Hebu usinishike kwanza, kaa mbali na mimi please.
Kuzo yako ni family, plus hii ni family issue,
Family issue kitu gani na umempatia mimba yako?
hakuna haja ya kunianika place kaa hii manze, unaona wasee wanapita.
Ona watu wanaona, kila mtu anaona. Akiwahi kuona kwa barabara tena najua wewe ni cheat na kazini yangu kwanza.
Zi. Ofa hivyo. Ofa kureact hivyo, unaona?
Si imagine tunaendaje kwanza kuambia Shanice ti oh tumekuhost na uko na unanibeba aje?
Zi. Acha kureact hivyo. Kitu ingine ni family issue.
Hapa hebu family hakuna family, nimekwambia nimefuta, usinishike kwanza.
Sasa Shanice hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea mimi na Shanice, unaona? Tulia tuongee basi.
Aya, nini ili happen? Ndio maana juzi juzi si ilikuwa birthday ya Shanice, ukamletea kizawadi na shanga rada.
Shanice, babe. Babe.
Design mnaangaliana hapo mkifungiana macho nadhania tu just juu ni kazi.
Yeah, ni family. Kwani nikuulize, si ni best tu na ni family, si ni kaa wewe.
Oh, umfungie macho mbele yangu.
Si hivyo.
Unanibeba aje? Kwani yangu mimi siwezi kublink nifanye hivi?
Babe, tulia. Hakuna kitu tunaweza fanya na Shanice, please, acha hivyo.
Wewe usinibebe hivyo unanibeba, unasikia?
Si hivyo, si hivyo.
Na usinikaribie, kaa mbali.
Like story yote yenye unajua, hiyo story yote manze.
Kaa mbali. Fanya aje? Enda kwa Shanice, nitakuachia free.
Usikuwe hivyo.
Umsahau na mimi kabisa kwa maisha yenu. Usahau na Joan, usahau kitu yenye shai happen kati yangu mimi na wewe. Umesikia? Endea Shanice na mtoto wenyu, nawatakia kila la heri. Ondokea.
Si hivyo, hakuna haja.
Hakuna. Hebu niachilie.
Unaona? Babe.
Usinishike, usinishike.
Like nataka sitaki tumalizie story hapa.
Usinishike.
Hapa ni kwa nataka tukaongee hiyo story keja, wazi?
Hakuna cha kumalizia hapa, hakuna cha kumalizia. Hebu niache, sinakwambia hakuna cha kumalizia.
Tukaongee hiyo story kwa nyumba.
Hakuna nyumba gani yenye? Kwanza mlikulania kwa nyumba gani nyinyi?
Tulia, tulia.
Nyumba yenye, nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba ya nani mlikulania wapi? Kwanza mlikulania wapi ndio apate bwana wako?
Tulia. Tulia tutaongea hiyo story.
Hakuna cha story, sema sahi sahi sahi.
A long story plus Shanice nampeaga tu advice.
Ulimkulia wapi? Hebu niache.
Nimeshakwambia.
Oh, siku hizi advice zinakonga kwa kitanda, si ndio?
Kwa nataka nikwambie mara ngapi za clinic.
Si advice zina we.
Babe.
Usinishike mwana, usinishike.
Acha hivyo. Usikie unajam tu, unajam bure, like unajam bure.
Usinishike. Usinishike, nisikugonge makofi hapo, usinishike.
Unajam bure. Hii story tunaweza ongea.
Usinishike, sina kwamba usinishike.
Nakwambia hii story hakuna, story hakuna.
Hebu mchukue muongeleshe huyu before mimi niondoke.
Kwani mmeelewana aje? Mmeelewana aje?
Hakuna cha kuelewana hapa. Hapa ni over.
Tutaongea, tutaongea babe.
Over. Endesha nini?
Tulia.
Tutaanza aje kulea mtu ako na mtoto, ako na expectant woman.
Tulia.
We.
Sasa mrembo, unajua pia sitaki tulete attention ya watu, alafu unajua pia kuna vitu zingine zenye ni aibu kwa barabara.
Pole pole bana.
Mrembo, mmeelewanaje ama hamjaelewana?
Hapa hakuna cha kuelewana bro.
Kaka, unaweza nipea tu time nibonge naye kidogo tu tafadhali.
Sawa manze, ongea naye.
Sawa.
Nijua ni umeko, ongea naye vizuri.
Hazijakos.
Ah, zizi.
Mimi nilikuwa tu shughuli zangu na tukapata evidence.
Ajakos, toka, toka.
Ongea vizuri. Hizo story zote hapa hakuna.
Fanya hivi, unaweza,
Umetupata tuko na shughuli zetu vizuri, unaanza kutusimamisha.
hii ndio kazi yangu kaka.
Wewe jua venye utaongea naye.
Ungepeleka hiyo huyo Shanice salon badala ya kunipeleka na hiyo sako na mimba yako.
Zizi, babe. Babe, tulia.
Ulikuwa unanipeleka nini?
Kaka, fanya hivi, kaa tu pale kando, acha nizungumze na mdemu.
Sawa.
Mrembo, acha tu tuongee naye, at least you open up your side. Sawa. Kaka, tukalie tu kando tafadhali. Ama hata pale tu, kaa tu pale hivyo.
Babe.
Usiniite babe, mi si wenu. Mi si wako kuanzia saa hii.
Sawa.
It's over.
Ongea na wewe bro.
Hakuna hata akiongea sikurudi.
Ah, zizi.
So mrembo, karibia tu, karibia tu. Okay. Mimi nimeamua kufuatilia juu ni kitu yenye bado tunaipresent. Naona. So ningependa kujua wewe na Shanice ilifikaje hadi akakuja kwako?
Shanice ni cousin yangu. Like a cousin lazima ningemhost before atafute mahali pa kukaa.
Kwani alitoka wapi?
Alitoka ni form 4 leaver. Sasa lazima angejoin shule kampo. Kampo penye iko lazima kwanza angekaa kwangu. Juu ni familia, siwezi acha ile kukaa kwa street na niko. Juu tunakaa na huyu mwanaume hapa. Nikaamua tu tunasikizana mimi na my man, acha si Shanice akuje tu tukae pamoja. Kumbe sikuwa najua time mimi naendanga classes wanabaki wakikulana.
So hivyo ndio vile ili happen. So ulikuwa na mhost na mko na uhusiano gani na Shanice?
Nilikuwa na host Shanice. Cousin yangu, ni cousin yangu, like ni kama ni ule close cousin kabisa kabisa. Si imagine, hey,
So Shanice ni close cousin kwako.
kabisa kabisa.
Na your mom na mom wake wanajua msema ni your mom peke yake?
My mama anamjua, nadi Shanice mama anamjua. So hadi hakuwa na shida ati huyu angekuja. Hadi angeleta shida. So unaona mama alikuwa like, host junakana mtu wako, host Shanice for 2 to 1 month tujipange.
So your mom pia alikuwa anajua unakaa na huyu.
Mamangu anamjua. Hadi nishampeleka hadi home.
We. Sasa kaka, na sasa tutafanya aje? Unaonaje wewe?
Mimi
Mtapeana at some time alafu
hakuna cha kupeana.
na sasa huyo Shanice unaonaje? Si bibi tumtafute tukuwe sure kila kitu iko on both sides. Cause unajua?
Mimi hapo mimi si yuko. Hapo si yuko. Ni mnyinyi huyu na Shanice wake. Mimi kwangu acha nijiondoe. Mimi nimwache. But hatuwezi kuwa wawili. Hata akitaka hizi toa tukiwa wawili. Acha abaki na Shanice na mtoto wake, mimi nijiondoe. Unajua wanaume ni wengi. Lazima nipate mwingine mwenye si cheat na kazini yangu kwanza.
Na sasa what if upate si kitu iko?
We.
Sikufanyia hivyo. Tulia.
Message zinaonyeshana, chat zinaonyeshana.
Kaka, itabidi tu umekaribia sasa.
Yeah.
Unasikia ule madamu wako anasema yeye hayuko sure kile inaendelea.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na yeye alihost huyo Shanice kama cousin yake.
Akuja kukaa na sisi. Unaona? Yeah, plus kitu ingine tunaweza tafuta Shanice, tukiwa si wote.
Aya.
Atuongee tumalize hiyo story. Ajue ukweli. Ajue ka Shanice ako na boli yangu. Juu mi mzee Shanice ana boli yangu.
Ni ya nani? Anaweza kuambia ako na ball na si yako.
Na simu yako mbona iko kwa chat, iko kwa simu yako?
Mnaambiana nini na Shanice?
Like hizo ni messages.
Mbona huwezi mwambia basi wapi funguo? Anakwambia tu mambo na mimba, mimba peke yake.
Babe, tulia.
Unamuita babe.
Tutaongea hizo mambo.
Jina yenye unafaa kuniita ndio unaenda kumuita. As who? As who?
Lakini tulia, please tu.
Hapa hakuna cha kutulia.
So mnaonaje tufanye aje mrembo? Si tuite tutafute tu Shanice tuongee tu mkiwa wote.
Yeah, tutafute Shanice.
Shanice tutamtafuta.
Alafu tena juu ni kitu imeanza online, mtatu invite at least tufanye hiyo show, cause issue yetu hata mkienda kuwatch watu watawa advise.
Yeah.
Unaona?
Lakini babe, unajua nakupenda.
Usinishike, usinishike.
Unajua nakupenda, siwezi kufanyia kitu kaa hiyo.
Unanipenda unapatiana mimba huku nje, usinishike mimi.
Hakuna haja ya kujama ama haja ya kureact, unaona?
Kaka, unaonaje hivyo itakuwa sawa?
Kwanza kaa mbali, kaa mbali.
Tutafute tu dem.
Tutafute tu hiyo dem, juu huyo dem nampenda na siwezi taka tukosane.
Okay, huyo dem atapatikana lini?
Juu ya
What if Shanice akuje tupate mimba ni yako?
hiyo itakuwa story ingine, juu mimi najua Shanice ana mimba yangu babe. Please.
Uko na
Na hiyo inaweza ikakuwa lini?
Si uniamini, trust me bana.
courage.
Mrembo, hiyo tutafute Shanice siku gani?
Anytime mi niko ready kutafuta Shanice.
Anytime. Kaka, wewe utapatikana siku gani?
Tuseme tu anytime hadi.
Anytime.
Yeah. But nakuwaga busy.
Okay, since ni show, since mimi ni kitu nafanya ni kurecord.
But tunaweza pigia Shanice kwanza tujue.
Taka tumpigie kwanza tujue.
Tunaweza mpigia baadaye.
Oh. Mbona si sahi? Tumpigie sahi mrembo tujue.
Sasa ako na class.
Ah, na mbona hamtaki tumpigie sahi? Si I think sahi inaweza kuwa fit.
Unaweza mpigia.
Hebu hiyo namba yake.
Yeah.
Guys, ama ni aje? Si tujue tu kweli sahi tukimaliza hii story. Wacha tu tumpigie sahi tujue.
So nijua often.
Nisaidie tu nivote.
Supeane sijui unaijua.
Nani hapo?
Yeah.
Tuone mbona inakataa kuingia.
Babe.
Usini babe.
Yeah.
Sinakwambia usini babe.
Lakini this story yote ni ya uongo.
Uongo kitu gani?
Unaniekelea vitu haziko.
Kama hao wangekuja singewahi jua uongo.
Tulikuwa tunaenda tu vizuri.
The person you
Singewahi.
Unajua nakupenda like.
have called is not reachable.
Unajua nakupenda na hizi issue
Ah, hebu
We will
zote.
niache.
notify you when the mobile subscriber.
Mteja. Mbona ni mteja kaka ama ushamtext?
Ushamwambia, ushajulikana.
Hatujakuwa tukiongea naye recently. Kaa leo tujaongea jana.
Ndio hujaongea na.
Yeah.
So guys, what do you see? Mnaonaje guys, tufanye aje? So mrembo, you are assuring us tutafutane anytime.
Anytime.
Kaka, are you ready for that?
Niko ready.
So mrembo, let me have your number.
Siwezi kubali kumpoteza.
Guys, wacha tuchukue namba then tutafanya the follow up, tutafutane na wao then tujue vile kila kitu itakuwa.
Yeah, lakini hiyo story yote ni uongo.
Ah, we.
Babe.
Usinikaribie.
Kaka, pia nipe namba yako.
Pole. Na shida.
At least tutafutane later on. So mlikuwa mnaendaje by the way?
Hata usinipeleke hiyo masaloni yako, nitajipeleka, niache.
Ah, babe. Eh. Tutulie. Tushaongea.
Okay.
Hebu kama.
So guys, I think we've done our part. So what you're going to do guys, since tumechukua the details, wacha tuwapatie time. Naona ni kama bado wanabembelezana. Since they are a couple, wacha tuwache wafanye mambo yao guys. So anyway, thank you guys for watching the show. So what we'll do, let's give them time, then we see kama tutafanya the follow up. Then I'll be presenting it to you guys, so stay tuned, enjoy the show. Tunawapenda sana na lazima tuwatenganishe. Tukikuja mtaa yenyu guys, lazima tusambaratishe, lazima tuharibu maneno, si ndio guys? So kama huja subscribe to our channel, feel free subscribe to our channel. We are almost 50K subscribers. Tunawapenda sana, that's a reminder. Also subscribe to our other channel inaitwa Nemwel Chronicles.